Ya kifamilia na kitaifa. Oh, keki ya taifa tule wote, usawa kwenye mambo yote.
Tamasha la Jinsia ni jukwaa la wazi linalowaleta kwa pamoja wanawake, wanaume pamoja na wanaharakati wa haki za binadamu, hususan zile za wanawake na usawa wa kijinsia, kubadilishana mawazo, uzoefu, kusherehekea mafanikio yetu, kubainisha changamoto zinazotukabili na kuweka mikakati ya pamoja katika kutatua changamoto hizo. Tamasha la mwaka huu linaongozwa na mada kuu isemayo mageuzi ya mifumo kandamizi kwa usawa wa kijinsia na maendeleo endelevu.
Tunapenda sana kupongeza juhudi za serikali za kuanzisha na kutekeleza mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili wa kijinsia Tanzania. Licha ya juhudi hizo, ndugu mgeni rasmi, bado wanawake wanakutana na changamoto mbalimbali ambazo zinakwamisha maendeleo yao, hasa ushiriki wao katika maendeleo kwa ujumla. Kwa ufupi kabisa, takwimu zinaonyesha kwamba takribani asilimia 60 ya wanawake wanaishi katika umaskini uliokithiri.
TGNP Mtandao is an important partner for Sweden in this area. The partnership defines the importance of a collective movement in advocating for change and development.
Hakika uwepo wenu katika tamasha hili la siku 4 uwe chachu basi ya kutoa hamasa na kuibua mikakati mipya yenye kutafakari changamoto za kijinsia, huku mkipata fursa kujifunza na kubadilishana uzoefu. PhD pull her down au push her down. Ilikuwa kubwa sana, si uongo, tumestruggle kufika hapa. Lakini sisi tumeshakuwa na tumeona yale ambayo sisi yalitufika. Sasa ni wajibu wetu sisi kulifuta hilo. Tushirikiane bila kuacha mila zetu nzuri, bila kuacha silka na desturi zetu nzuri, tuende na wanaume katika kuleta maendeleo yetu. Nayasema haya kwa sababu mwingine anaweza kutoka hapa asema kama rais kasema tuko sawa nyanja zote za kijamii. Uongo. Hatuko hivyo kwenye nyanja zote za kijamii. Mimi na umakamu wangu wa rais, mbele ya mume wangu nitapiga goti. Na sipigi goti kwamba ni inferior, hapana. Napiga goti kwa huba na mapenzi.
Maamuzi ya